Akizungumza na viongozi pamoja na wanachama mkoa wa Micheweni kichama, ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake kisiwani Pemba yenye lengo la kutambulishwa kwa wanachama kisiwa hicho, Mheshimiwa Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar amesema suala hilo likisimamiwa vizuri litawezesha kukuza uchumi wa wananchi na serikali.
Sisi Zanzibar hapa tulipo tu, Mungu alivyotujalia hapa tulipo tu, na haya wameyasema tokea zamani, wao wazungu waliyasema tokea zamani kwamba ile Zanzibar kwa nafasi yake kwa Afrika Mashariki hakuna nchi iliyopo pahala pazuri kiuchumi kuliko Zanzibar. Maneno hayo wanasema Waingereza ndani ya bunge lao miaka hiyo ya 1890. Kwa hivyo katika kipindi hichi tumezungumza na wengine ambao ni washirika wetu wanaotusaidia katika hili, waliokuwa tayari kushirikiana na sisi. Na katika kipindi hichi binafsi yangu mimi nimeshaonana na mabalozi wa nchi 7 tofauti na waziri mmoja na mashirika kadhaa ambayo ni wadau, ni watu ambao ni washirika wetu wa karibu katika mambo kama haya, na wote kwa kauli moja wanasema, amani Zanzibar, kama mnataka kwenda mbele basi katika hili lazima mlijenge.
Aidha, amesema nchi inapitia kipindi cha kufufua matumaini ya wananchi kwa kuhakikisha uchumi unaimarika pamoja na sekta nyingine, hivyo ni jukumu lao kuunga mkono. Makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar, ndugu Juma Duni Haji, amewasisitiza wanachama na viongozi hao kushughulikia upatikanaji wa vitambulisho pamoja na vyeti vya kuzaliwa.
Sasa kama kuna hizo data, kuna sheha, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, kuna askari, kuna yoyote anayezuia msipate vitambulisho, tuleteni hizo taarifa makao makuu. Tutakwenda serikalini tuambie hawa wanatudhalilisha, hawa hawatupi vitambulisho.
Katibu wa Organization ACT Wazalendo ndugu Omar Ali Shehe amewasisitiza viongozi wa mkoa huo kukamilisha ukusanyaji wa taarifa za chama katika mkoa huo ili kuendana na taratibu zilizowekwa kisheria.
Micheweni wananiangusha kuhusiana na masuala ya database ya wanachama, wananiangusha kwa kweli. Lakini naitumie fursa hii kwa ziara yako ndugu makamu wa kwanza rais, naamini ujio wako huu utawahimiza viongozi hawa kukamilisha database ya wanachama wetu.
Katika kikao hicho, Mheshimiwa Othman amepokea wanachama wapya pamoja na kuzindua mpango wa ulipaji wa kadi ya wanachama kwa wanachama wa mkoa huo. Wakati huo huo, mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Othman ameendelea na ziara yake mkoa wa Wete kichama na kuzungumza na wanachama wa chama hicho.